So kwenye kiwango cha neema ambacho Mungu anajifunua kwako, anakupa na wewe access ya kuanza kujua haki zako. Kwenye hiki kiwango cha neema unapata kujua kumbe ni kosa kuumwa nikiwa na Mungu. Do you know ni kosa kuumwa ukiwa na Mungu? Yaani ni nyie tu wachache ambao mnaona ni sawa kuumwa, lakini as a Christian to be sick is a problem. Kwa Mkristo kuumwa ni tatizo. Unaumwaje? Yesu yuko ndani yako, Mungu yuko ndani yako. Kansa inaingiaje na kaaje? Kwa mara ya kwanza kwenye neema unatambulishiwa kwamba mimi Mungu naishi ndani yako, na sio mimi peke yangu, nimejifunua kwako kama mara tatu. Mungu Baba muumbaji wa mbingu na nchi, chanzo cha kila kitu, lakini Mungu Mwana ambaye ndani yake kuna wokovu, msamaha wa dhambi, lakini Mungu Roho mtendaji wa mambo yote ambayo unataka kuyafanya. Unaumwaje? Kansa inaingiaje? Pressure inaingiaje? Ugonjwa unaingiaje? So unaanza kusikia hizi habari kutokea ndani kwamba kuumwa kwa Mkristo ni tatizo, kuumwa kwa Mkristo ni kosa, kuumwa kwa Mkristo ni kama kuna kitu hujui hivi kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Hivi jiulize katika hali ya kawaida, Mungu ameingia ndani yako mzima mzima. Mungu yuko ndani yako, humsikii kutokea milimani kama kina Moses. Humsikii kutokea milimani kama kina Moses, kama kina Isaya, kama kina Elia. This time unamsikia ndani, anazungumzia ndani. Alafu unakaa, unaamka asubuhi unasema najisikia udhaifu. Hii ni matusi kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni matusi kwa Mungu wetu. Najisikia udhaifu, siwezi kutembea, nahisi kama nina kansa, nahisi kama nina vidonda vya tumbo. Ni matusi kwenye Ukristo. Ni matusi kwenye Ukristo. Mungu anaishi ndani yako, Roho anaishi ndani yako, alafu anasema na vidonda vya tumbo vinanitesa. Kwenye ulimwengu wa Mungu, in the heavenly places, huko Mungu anakokaa kwenye viwango vyake, kwenye makao yake ya milele, yanasikika matusi kwamba huwezi kumponya kansa, uko ndani yangu, huwezi kumponya magonjwa, uko ndani yangu, lakini umesema unaweza kuniponya na magonjwa, lakini bado nateseka. Ni matusi kwenye heavenly places, ni matusi kwenye nyumba ya Mungu huko Zion, huko kwenye Yerusalemu mpya. Yanasikika nini? Matusi. So Mkristo huyo yoyote anayelalamika, najisikia vibaya, mgongo unauma, siko sawa, nasikia pressure, nasikia moyo unauma, wewe unaona ni kawaida kuongea namna hii, lakini kuna watu ambao wamekunywa bendera ya Yesu, iko ndani yao. Ana kansa sawa, lakini he will never say it in his mouth. Hata sema kwenye maisha yake aseme ana kansa. No, no, wewe ndio useme mchungaji ana kansa, yeye hasemi ana kansa. Why? Inasikika matusi kwenye ufalme. Haleluya, haleluya, haleluya. So kuna kiwango ambacho ukishamjua Mungu vizuri, hata kama watu wanakuona unaumwa, unasema I'm okay. Wewe unaendeleaje? I'm okay. Kwani uko okay? Siko okay, lakini najua huu mwili ndio unapigwa, huu ni mwili, lakini mimi ambako Mungu anakaa huko ndani, mimi sina kansa, mimi sina pressure. Na ndio maana huu mwili unakufa, unazikwa, unabaki hapa, mimi naondoka zangu. Why? Siwezi kusema naumwa mimi. Kumbuka kinachoongea ni wewe, kinachoumwa ni mwili. So ukisema na pressure, na cancer, na HIV, maana yake anayeongea sio mwili, ni nani? Ni wewe wa ndani. Sio kama unaelewa watu wa Mungu. So uelewe jambo hili hapa. Ukisema hivi, mimi nina cancer, mimi nina pressure, kinachoongea ni mwili wako. Anayeongea hapa ni mimi. Anayeongea hapa sio, anayeongea hapa ni mimi. Ila kinachokiona sio mimi. Huu ni mwili wa nani? Wa Dennis. Huu ni mwili wa Prophet Dennis, ni mwili wake. Dennis mwenyewe yuko wapi? Yuko ndani. Na ndio maana mtu akifa, hatusemi Dennis amekufa. Tunasema mwili wa Dennis unaletwa. Tunaenda kumpumzisha mwili wa marehemu, mwili wa marehemu. So marehemu ni mtu mwingine, mwili kitu kingine. Hivi vitu vimetenganishwa. Ni wewe tu ndio unashindwa kuelewa hivi vitu. Lakini ukweli ni kwamba unapokuwa umeokoka, ghafla pale kuna vitu viwili vimeshatenganishwa hapo. Kuna wewe asili yako ambaye ni Mungu, ambaye ndo nakusikia, ndo unakula sasa hivi, alafu kuna huu mwili uliokubeba wewe. So mimi unaniona hapa na container linalonibeba, nikitaka kutembea linanibeba namna hii. Sisi hapa linanibeba, hili lidude linanibeba, hili ndio linanibeba. Mimi niko ndani naishi kwenye hili lidude. Haleluya. So hili lidude likiumwa, mimi sitaki kusema naumwa, kwa sababu mimi siwezi kuumwa. Hili lidude ndio linaweza likaumwa, hili lidude hilo unaliona linaweza likaumwa. Unadhani mimi nina ndevu? Mimi sina ndevu, ila hili mwili lina ndevu. Huyu jamaa ni mrefu sana. Jamaa sio mrefu, mwili wake uliombeba ndio mrefu, ila yeye kwa kawaida tu. Ndio maana Biblia inasema sisi mbele za Mungu tuko sawa sawa. Ndio maana mbinguni tunapewa miili mingine, kwa sababu miili hapa haitafaa. Lakini tunapewa miili mingine ambayo tunafanana wote, hatujua. Yaani tuko uniform, tuko sawa wote. Au jamani mfupi sana. Wewe unamwona mfupi kwa sababu unaona mwili wake, lakini yeye sio mfupi. We are the same sizes. Tuko kwenye level sawa huko ndani. So nataka ufahamu jambo hili mara zote kama Mkristo, unapokuwa unalalamika, naumwa, najisikia vibaya, sijisikii vizuri, tumbo langu mimi jamani, kifua changu mimi, sijui kansa, sijui vidonda vya tumbo, sijui nini.
Wewe unaona unaongea jambo la kawaida, lakini maadamu unaye Mungu ndani yako, haya ni nini? Ni matusi huko ambako mbingu zinakaa. There is a city, kuna mji unaitwa mji wa Yerusalemu. Yanasikia ni matusi kwamba Mungu umeshindwa kuniponya. So Mungu anajiuliza, kwenye mwili ambao mimi nakaa, kansa inakaaje? Kwenye mwili ambao mimi nakaa ndani ya huyu mtu, pressure inakaaje? Maana yake ni sawa kumwambia Mungu, umeniambia unaponya magonjwa, lakini uniponyi magonjwa. Mungu anaangalia, haoni magonjwa, ila wewe ndio unayaona. Kwa sababu umeshindwa kutofautisha kati ya mwili wako na wewe. Umeelewa? So Mungu anapojitambulisha kwenye njia, kwenye lea ya neema, anachokifanya ni nini? Anakuambia haki zako. Nimekuambia haki ya kwanza unayopewa ni kujua matumizi ya jina la Yesu, kwamba unafahamu namna unaweza kutumia jina la Yesu. Unaweza kukemea pepo akatoka kupitia jina la nani? La Yesu. Na maana anasema hakuna jina lingine tulilopewa waliopewa wanadamu ambalo unapaswa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu. Unapewa hilo jina wewe. Na ndio maana Yesu akwambia mtu niombee, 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 na wewe ni Mkristo. Ni aibu pia. Unaombewaje wakati wewe una Mungu ndani? Mungu aliko ndani ya huyu anamwambia kuombe, yuko ndani yako. Na una kila siku niombee, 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 niombee. Hii maana yake nini? Mungu aliko ndani yangu sio mkubwa, aliko ndani yako ndio mkubwa. It's a problem. Ni tatizo. Hatuombeani kwenye issue za magonjwa, tunaombeana kwenye issue za kunoana, kukaribishana kwenye levels, kukaribishana kwenye viwango. Kwa nikikuombea na kuombea ili upande kwenye viwango fulani, na nakuombea kwenye maeneo ya ufahamu, maeneo ya akili yako iweze kuelewa mambo, ukue na wewe umjue Mungu kwa namna fulani. Na ndio maana kuna watu ambao mimi nimeishi kushuhudia mama mmoja ambaye alikuwa mama mchungaji wetu kipindi kuwa mama amejifungua mtoto na vidonda vya tumbo, anaambiwa kabla hajajifungua anaambiwa tutakufanyia operation hapa, chagua tuokoe mtoto atoke wewe ufe, au wewe ufe mtoto atoke, au tufanye operation tupoteze vyote kwa pamoja. Mama akasema mimi nimeshaishi miaka mingi kabla ya leo. Madaktari hajaelewa. Unasemaje? Akamwambia mimi nimeshashika miaka mingi kabla ya leo. Kwa hiyo hata kama nikiondoka mimi ni sawa, lakini wewe anayekuja duniani ache na aje. Mimi acha niondoke. Akamwambia mama, unaweza ukamtafuta mtoto mwingine, kubali tumtoe mtoto ubaki salama. Akasema no, nifanyeni operation mimi nikapumzike, niondoke nikaishi milele, lakini huu mwili hapa uzikeni hapa. Just imagine that faith. Nani mama ambaye anaweza kusema hivi, na mimba hii hapa, hebu toeni hii mimba mimi nife. Huyu mama unamuona wapi sasa hivi? It's hard, ni ngumu. Anaangalia mali zake azichuma na mume wake, alafu mwambie eti kafe, wakati mtoto ni kikao kimoja tu na mume wake, mimba nyingine, miezi 9 analeta kitu. Lakini mama alisema no, I have been living for so long, nimeishi miaka mingi kabla ya leo, so mnaweza mkanichukua tu mimi alafu dogo akaishi. Na leo ninavyoongea, kuna Brett angekuambia kuna mchungaji pale nyumbani anaitwa mchungaji Daniel, mke wake ameshazikwa tayari, ana mwanae anaitwa Joshua. Mama alisema hivi, mimi nifanyeni operation nikapumzike, niishi milele, Joshua aishi. Huyu mtoto huko tumboni aishi. Mpaka dogo yupo, mama ameondoka. Just imagine. Kwa nini mama amesema hivyo? Kuna kiwango alikuwa anakijua kwamba ujapoharibika mwili huu nitapata mwingine kwa Baba, nakaza mwendo nifike mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Hey, there is a city somewhere. Kuna mji udumuo, mji ambao watakatifu wanakusanyika hapo. Bila hii miili wanakuwepo hapo. Kazi ni moja tu, mtakatifu, mtakatifu. Mungu ukifanya mtakatifu, ukifuruka ukimwangalia amejifunua kivingine, unapiga mtakatifu, mtakatifu. Ukipiga jicho amebadilika tena, mtakatifu. Na ndio maana mpaka leo mtakatifu haitaisha mbinguni. Why? The moment they bow down like this, when they wake up like this, wakimwangalia amebadilika tena. So hawawezi kummaliza. And why hawana maneno mengine? Ni mtakatifu, mtakatifu. Kwa sababu moja, aliyekuwa mwalimu wa kwaya mbinguni shetani alifukuzwa. Kwa hiyo ndio alikuwa mwalimu wa kwaya. Maneno aliyobaki ni moja tu, mtakatifu, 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 mtakatifu. Maneno mengine ya kuendeleza hakuna. Mwalimu wa kwaya amefukuzwa kwa sababu ya nini? Kiburi. So hawana maneno mengine, ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Mwalimu wa kwaya hayupo, amefukuzwa. Unaongea nini kingine? Ukiinama mtakatifu, ukiinuka amejifunua tena hivi, mtakatifu, mtakatifu. Jamani, tupeni maneno mengine. Haya, mwalimu wa kwaya yupo? Mwalimu wa kwaya yupo? Amefukuzwa kwa sababu ya nini? Kiburi. Yuko huko anatutesa huko.